Tulikutana nao katika mtaa wa Mwanzo mjini Eldoret wakiwafulia baadhi ya wateja wao ili wajipatie riziki.
Ilikuwa turudi shule second term, but unfortunately daddy aliacha kulipa school fees na nilikuwa na deni ya 92,000. Saa hakuna vile ningeendelea kusoma na hiyo deni kwa sababu 92,000 ilikuwa ya the previous term. The previous term sikuwa nimeanza kulipa ya hiyo term ingine.
Mzee alikuwa ameandikwa, ameajiriwa kazi, akafika mahali sasa kazi ikaisha. Baada ya kazi kuisha akakuja akaingilia ulevi, akawa tu mlevi. Sasa akifika tukimuitisha pesa anasema hana. Sasa hiyo harakati akakuwa mlevi kabisa hadi akatuacha, hata tuko tu hivyo.
Evelyn ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya wasichana ya Bunyore. Na huku wanafunzi wengine wakiwa nyumbani kwa likizo ya muhula wa pili, yeye anatumia muda huu kutafuta karo ya muhula ujao.
Alikuwa analipa vizuri, but vile aliingilia ulevi akaacha kulipa na akasema hatatulipia. Hata my sister alipass KCPE na 332, akamwambia ati repeat primary, lakini mama akaona tu aende day school yenye ilikuwa hapo karibu kwa sababu ange repeat na hizo marks zake.
Wao hutembelea nyumba kadhaa wakitafuta kibarua, lakini wakati mwingine wanaambulia patupu.
Lakini saa zingine unaweza pata siku imekuwa mbaya, inabidi hata unapata hata hakuna yenye nimepata. Unapata labda mtu ameniita nifulie, nafua, alafu ananiambia nitakuona baadaye.
Hata hivyo, Evelyn hajakata matumaini ya kurudi shuleni na kutimiza ndoto yake ya kuwa mwanahabari au mwalimu. Anapomaliza shughuli za kujitafutia riziki, anadurusu vitabu vyake pamoja na kusaidia wadogo wake kufanya kazi ya ziada. Licha ya changamoto anazopitia mwanafunzi Evelyn Anyoso, ana matumaini kwamba ataafikia ndoto yake ya kuwa mwanahabari au mwalimu. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Uasin Gishu, mimi ni Calvin Chitwa.